Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Hivi unajielewa? Hivi unajielewa? Hivi unashindwa kuja kufanya kazi, kutimiza majukumu yako humu ndani, unakuja kuingilia familia za watu.
Sasa mimi nimeingilia wapi?
Hivi wewe utakuja kuuawa, utakuja kufanya kitu kibaya kwa sababu wewe umeenda kumwambia mke wangu mimi eti kwamba hizi nyumba sio zangu. Una hakika gani? Sasa una hakika gani?
Mimi nilichokosea hapo ni nini, Ruta?
Ujue wewe kazi yako hapa ni kufanya usafi kwenye bustani, kufagia, sio kuingilia familia za watu au kuweza kuongea maneno ya umbea kwa mke wa mtu.
Hilo linaeleweka Ruta, mimi nimekuja hapa kufanya kazi na sio kitu kingine. Sasa
Wewe sikiliza, kilichosababisha kwenda kumwambia Eliza mke wangu kwamba mimi hizi nyumba sio za kwangu. Nani alikutuma?
Aliniuliza. Na mimi nikamjibu.
Kwa hiyo alipokuuliza ukamwagia yote.
Unasema hivi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sasa mimi nataka nifiche nini hapa? Uongo kwamba hizi nyumba ni za kwako au sio za kwako?
Sawa, hizi nyumba mimi sio za kwangu.
Sasa
Lakini sasa wewe kwa nini unaenda kumwambia ukweli? Wakati mimi ninachotaka kukuambia mimi, yule mwanamke mimi nimemdanganya sana. Alafu yule mwanamke mimi tokea kumpenda toka zamani na zaidi ya miaka 10 hapa.
Kwa hiyo nafikiria kwamba labda pengine kwa kumwongopea kwako naenda kumpata mwanamke. Sikiza Ruta, usiwe mwenda wazimu na usiishi katika dunia nyingine ambapo watu wengine jinsi walivyo kama marembokeni. Sawa? Ili uweze kuishi kwa amani, mwambie ukweli. Sasa kwa sababu wewe umeshindwa kumwambia ukweli, mimi nimwambie ukweli. Tatizo liko wapi?
Sikiza nikwambie, unajua wanawake ukiwaambia ukweli kama mimi kwa moja wanakukataa.
Sasa wanawake wako tofauti, sio mwanamke yule jinsi mwana yule jinsi alivyo, sivyo walivyo wanawake wengine. Acha kukariri maisha, ishi katika maisha yako wewe babu. Sasa naweza mambo mimi nishamwambia ukweli.
Nisikize, Nikwambie. Sasa hiyo mwanzo na mwisho kumwambia hizi nyumba za Kido. Kido yeye sana hizi nyumba za kwake alikuwa anatumia hela kutoka Marekani, amejenga, alikuwa anasimamia mimi. Lakini katika mfumo wa maisha hii familia achana nayo. Wewe kuja hapa fanya kazi, fanya kazi yako, ulipo mshahara wako, nenda kafanye na maisha na familia yako. Acha kuingilia familia za watu.
Sasa nishamwambia. Kwa hiyo akili kichwani mwake. Mimi mwingine potelea mbali utajua mwenyewe.
Hapo ndio maana urefuki kwa sababu ya umbea.
Nikajua nishamwambia wewe kama unataka unamuongopea wewe kimpango wako. Sasa unajua nini bosi? Mimi acha nikwambie ukweli kwa sababu mwisho wa siku naweza likatokea jambo afu nikaja nikalaumiwa. Sio na wewe, tuna watu ambao niseme jamii ambayo imetuzunguka. Ukweli kwamba Bwana Ruta kitu ambacho nataka kukifanya ni kikubwa sana. Alafu nikasema nikikaa kimya mwisho yatokea matokeo ambayo nitakuja kuyajutia. Mimi bora tuje nikwambie. Unajua Ruta, baada ya haya mambo vuguvugu yaliyotokea hapa, kitu ambacho nataka kukifanya ni kitu kikubwa sana. Nikasema lazima nikwambie bosi wangu, sababu mwisho wa siku naweza nikajikuta nimekosa ugali na maisha yenyewe ndio haya. Kitu nataka kufanya Ruta, mheshimiwa, nataka kukuua. Sasa na hii ni kwa sababu tu ile hali yake ya tamaa kutaka kumiliki nyumba, jengo na mali na vitu vyote vilivyokuwa hapa. Sasa nikasema kwa sababu amesema na mimi nimelisikia alipokuwa anajadili yeye na mke wake, nikasema lazima nililete. Na ndio nimeleta kwako bosi.
Hebu nisikilize. Hilo swala unaongea ni la uongo. Sawa? Alafu Ruta, mimi swala kusema nataka kuniua, hiyo kitu siamini. Na akitaka kuniua, mkewe anahusika na kila kitu, masuala ya kupika, kunipa mimi chakula, basi angeweza kuniwekea hata sumu, lakini haikuwezekana.
Ni kweli?
Alafu mambo ya umbea umejifunzia wapi?
Sio mbea, na siku zote wanasemaga mbea huwa wanasemaga ukweli.
Kingine, kazi yako iliyokuleta humu garden na usafi. Nisikilize vizuri, pata kushinda.
Amna, mimi sio kama
Ninapoongea sipendi mtu aendelee kuongea, sawa? Sipendi pashkuna, as long as ardhi utaiona chungu.
Isifike huko.
Wewe ni mbea, kibarua kitaota nyasi. Nageuka huku, nikigeuka huku, toka
Toka! Wewe hivi unajielewa kweli? Wewe naweza kukwambia wewe umeenda kuongea nini? Yaani akili yako inang'amua maneno ya uongo, uongo umeenda kung'amua maneno ya uongo, umeenda kumwambia nini Kido? Na kuza umeenda kumwambia nini Kido? Wewe kumwambia Kido mimi nataka kumuua.
Sasa ndugu yangu umekuja hata salamu hakuna. Afu pili kuuliza basi kama hichi kitu kilichozungumza kama ni cha kweli au sio cha kweli. Unakuja tena unakurupuka unakuja kunilaumu.
Wewe ustahili kutoa salamu kwa sababu wewe ni mbea, wewe ni mgombanishi. Mtu gani toka gani katoa salamu wewe?
Lakini hata hujaniuliza kama haya maneno ni yasadikika kwamba nimesema kweli au sijasema kweli.
Mdogo wangu Kido mimi kanifuata na kaniambia kwamba bwana wewe umemwambia Yule nani si mimi nataka kuniua. Mimi nataka kumuua Kido.
Sawa sawa sawa. Wewe juzi siku na mkeo pale mlikuwa mmekaa mlikuwa mnapanga panga nini? Hamkuzungumzia kuhusu wewe kumuua.
Sasa kwa tulikuwa tunakunywa pombe, masuala ya pombe umeenda kuzungumza kwenye maisha halisia. Mimi sijaongea, zimeongea pombe bwana.
Pombe inaongea.
Mimi kwa wewe mazungumzo ya kwenye pombe achana nayo. Kwa mimi kuletea kutoka maneno.
Wewe pombe. Acha uboya wakati unazungumza mwenyewe.
Mimi sijaongea vipi? Zimeongea pombe wa? Pombe zimeongea pombe. Mimi sijasema chochote.
Ah, basi it's okay, mimi ndio kama kumwambia kweli, kwa mimi sijafanya makosa.
Kwa hiyo nachokuambia mimi, acha habari zako za kipumbavu. Mambo tena mimi nitakuwa sikununui pombe. Kumbe kuna pombe una claim maneno.
Ah, basi tufanye aishe basi mwanangu.
Acha habari zako za kipumbavu bwana.
Ruta, Ruta.
Achana mimi bwana.
Ruta tunataka unichomolee vipi mwanangu?
Acha utajua mwenyewe. Unaona kaa tu kwa ng'ombe wako. Haya bwana.
Yaani Ruta, wewe ni mwanaume muongo kabisa, tena wewe huna tofauti na muuaji.
Sasa mimi uongo wangu uko wapi?
Uongo wako uko wapi? Hujui? Hivi wewe Ruta kunidanganya mimi kiasi hiko kweli? Wewe Ruta wewe, mimi niogope, hata Mungu muogope.
Sasa mimi nikudanganya nini? Wakati wewe ndani unaishi vizuri, unakula vizuri, unajimwaga wewe umefunga maisi, kila kitu unapata, na kufungia wifi unatumia. Sasa mimi nikudanganya kitu gani?
Umenifungia wifi na kula vizuri. Haya niambie, hivyo vyakula vizuri ninavyokula humu ndani, wewe ndio mtafutaji?
Mimi ndo baba nani, mimi ndo baba hapa, mimi kila kitu. Sasa wewe unakuja tu una panic, unaongea ongea, mimi sikuelewi.
Eti mimi ndo mtafutaji, mimi ndo baba mwenye nyumba, mimi ndo kila kitu. Mume wangu wewe, tangu nakujua, tangu tumeanza kuishi humu ndani, sijawahi kukuona asubuhi ukafungua geti eti unatoka unaenda kazini. Sijawahi kukuona saa 4 za usiku unafungua geti unarudi ndani eti umetoka kazini kama wanaume wenzio. Wanaume wenzio wote kwa asubuhi wanatoka, jioni wanarudi, lakini wewe kuanzia asubuhi mpaka asubuhi upo tu eti oh, na hela zangu benki, na hela zangu. Kumbe wewe mwenyewe unalishwa. Nisikilize nikwambie babangu, huo uongo wako sasa umefika mwisho. Hivi ninavyokuambia nina uthibitisho tosha kuwa hizi nyumba wewe sio za kwako. Mlinzi mwenyewe amethibitishia kama nyumba sio za kwako, ni za
Sasa wewe kumbe unamsikiza yule mfagia fagiaji yule mlinzi mfagia fagiaji yule. Yule hana chochote anachokijua. Yule tu analipa mshahara na analipa mimi mshahara. Sasa nakushangaa unavyosema eti yeye kaniambia mlinzi, kaniambia fagiaji, yule usimsikilize chochote, nisikilize mimi.
Wewe Ruta, wewe usiseme ana chochote wakati anajua msingi wa nyumba mpaka bati lilipoishia. Unataka kuniambia wewe ajui nyumba vizuri?
Hivi wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ujue huyu mlinzi unamwona unafika fika majani huyu bustani. Huyu ni shamba boy tu na mshahara namlipa mimi. Yule namlipa hela nyingi sana. Kwa hiyo yule ni mchonganishi. Yule anachukua maneno huko anapeleka huko. Kwa hiyo yule usimsikilize, atakuwa unisikilize mimi mwanaume wako.
Yaani wewe mume wangu, lakini una maneno mengi sana. Nyumba sio zako, nyumba ni za Kido, na ndio maana Kido kila kukicha humu ndani anakaza kunivimbia, mara kanifokea, mara ananiambia ipo siku utajua ukweli, mara sio nini. Kumbe ukweli ndio huu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Eliza, mke wangu. Mimi ninachokuaminisha, mali ni za kwangu, hizi nyumba nimetafuta kwa jasho langu. Unajua mimi usalama unajua. Usione siendi kazini, mimi usalama taifa unajua. Sisi tunawasiliana kazi zetu kwa simu. Nisema sio kwa mimi ni usalama. Sasa unakuwa unafikia unatia aibu mimi.
Baba sikiliza, nikwambie tu tena ya kuingie, wakati wa kunidanganya umeshapita. Huu ni wakati wa kuambiana ukweli. Wewe si uko tayari kuniambia ukweli? Si bado nakazania nyumba ni zako wakati mali sio za kwako.
Unajua wewe unaongea sana. Lakini mimi ninachokuambia mimi ni mimi, acha kufuatisha yule mfagiaji bustani ile, achana naye. Mtu kaishia darasa la saba unamsikilizaje yule?
Sikiliza, mfagiaji mlinzi sawa, nisimwamini. Kido nisimwamini, hata shemeji pia silo nisimwamini. Watu wote wananiita mafumbo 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 mafumbo. Hatimaye leo nimeujua ukweli. Huwezi tena kunidanganya Ruta, huwezi tena. Na kama unaendelea na uongo wako, mimi na haya mapenzi yatabaki yanaelewea. Sijui umenielewa? Kaa ufikirie. Siku utakao kuwa tayari kuniambia ukweli utaniambia, na kama huwezi, ili penzi litakufa.
Sasa huyu
Toka hapa.
Sawa.
Hiyo nini lakini kuvutana kama mang'ombe.
Pale mambo yashaharibika. Kama ni mke wangu mambo yashaharibika, inabidi sisi tuanze maisha upya. Unajua pale yule dogo mimi kanidhalilisha sana, kaongea maneno ya jeuri. Nusu nimpasue, nusu nimmuue mule. Kwa sasa mke wangu nilichokuitia huko, tu tukapange chumba chetu cha shilingi 40,000, tunaanza maisha mapya, tunanunua godoro letu jipya na visufuria vyetu na kijiko chetu cha gesi, tunaanza maisha yetu upya. Na Mungu akijalia sisi tunakuwa na nyumba kama hizi hizi. Kwani utapataje?
Umalize kuongea. Hivi Ruta, una akili sawa sawa? Una akili timamu? Mke wangu, mambo yameshaharibika, tutoke tukapange chumba sijui cha 40,000. Mimi Nikakaa kwenye nyumba za kupanga. Hivi unaniangaliaje?
Hebu sikiza nikwambie, unaona hawa huyu mwenyewe kwani aliwezaje kujenga mijumba kama huyu mdogo wangu? Kwa hiyo sisi tukaenda kupambana kule, tukapambana kweli kabisa katika kimapenzi, tukafanya biashara, tukameki hela zetu, tunajenga magorofa zaidi haya.
Wewe, hebu acha kupiga makelele. Au nisikii vibaya unavyolopoka lopoka. Nisikilize Ruta, nikwambie. Shida ulizozianzisha unatakiwa upambane nazo uzimalize. Hivi mimi wakwenda kukaa kwenye nyumba za kupanga? Hivi mimi wakwenda kuuza sijui karanga, sijui mboga za majani, sijui nini? Hivi mtu anachukuliaje mimi? Wewe nisikilize nikwambie, tena ni ya kuingia kwa makini. Mimi kupanga sio hadhi yangu Ruta. Kuuza hivyo vitakataka vyako mimi sio hadhi yangu. Mimi nishazoea maisha mazuri, wala kunipeleka kwenye shida, mimi kupata shida. Baba, hiyo kauli yako hainiingia akilini hata kidogo. Ruta, nisikilize nikwambie, mimi maisha ya kupanga siyawezi. Nishazoea maisha kama haya, mtu awe na mjengo wake na nyumba zake za kutosha, na abaki vizuri sana tu, kwa sababu wewe ndio umeyataka.
Kwa hiyo unataka kubaki hapa?
Mimi siondoki hapa, uning'oe. Mimi siwezi kuishi maisha ya uswahilini, siwezi maisha ya kuishi mlango wa mbao. Siwezi kufungua mageti. Baba, hiyo safari yako utaenda peke yako, mimi siondoki.
Lakini sasa Eliza, unajua unaposema mimi kuache peke yako hapa, unajua mimi nitakuwa sijafanya tendo zuri sana. Kwa sababu hapo ukibaki peke yako utaishi maisha ya upweke.
Unachopatana vipi? Kila sio mtu, bilioni sio mtu, au sio watu?
Jaribu kuwa na ungwana basi.
Ruta, kama ungwana wewe ulisha kushindwa, mimi nitauweza. Alafu kitu kingine, wewe unachukulia poa, mimi wakuuza karanga hivi, wewe unanionaje? Labda eh, umesahau unachukuliaje mimi? Mimi wakuuza karanga, mimi nishazoea kufungua mageti, masuala ya kwenda kufungua milango ya mbao nishasahau siku nyingi, tena sitaki hata kuyasikia katika maisha yangu. Alafu kingine usichokijua, mimi humu ndani mimi ndo masa mjengo, yaani naweza nikamiliki nyumba zote hizi zikawa chini yangu, sawa? Wewe kama unataka kuondoka ondoka, na kama utaendelea kukaa humu ndani wewe mwenyewe utaona. Kama ujala mfungua geti kule ukalipwa na mdogo wako, sijui kauli zako mwanzo na mwisho leo kuniambia maswala yako, sijui tuondoke tuondoke, sitaki kuyasikia.
Sasa.